Chama cha UDA kimeonyesha umahiri wake wa kisiasa kwenye chaguzi ndogo za maeneo bunge ya Kandara na Garissa mjini na wadhifa wa useneta kaunti ya Elgeyo Marakwet.
And then Kipchumba team garnered 38,151 votes.
Chege Njuguna wa UDA akitangazwa kuwa mshindi kwa kura 21,650 na kumpiku mshindani wake wa karibu Titus Njau Mbushu aliyejaliwa kura 14,678. Mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro akimpongeza Chege Njuguna kwa ushindi huo, huku akiwashukuru wakazi wa Kandara waliojitokeza na kumpigia kura Chege Njuguna. Kwingineko, Mohamed Diko alitoa ushindi kwa kura 11,572 akimshinda mshindani wake wa karibu wa chama cha UDM Nasir Dolal aliyejipatia kura 8,158 kwenye uchaguzi ambao ulionekana kama ubabe wa kisiasa kati ya kinara wa UDM Ali Roba na Aden Duale.
I want to take this opportunity, first of all, to thank Allah subhanahu wa ta'ala for this win. I want to also thank
Mohamed Diko alikuwa amewania kiti cha ugavana kaunti ya Garissa lakini akapoteza kwa Nadhif Jama wa ODM aliyetoa ushindi. Haya yanajia baada ya William Kisang kuibuka mshindi kwa kiti cha useneta kaunti ya Elgeyo Marakwet baada ya kuwapiku wapinzani wake wa karibu Tim Kipchumba na Jerotich Sei.
Kisang William Kipkemoi, having garnered the highest number of votes, 41,378, is hereby duly elected as the
Faith Ndeto, Undugu TV.